Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru llaha kathira la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu. Mwenyezi Mungu katika aya hii na nyingine kama hii anawataka Waislamu wanapokutana na majeshi ya kikafiri basi wasigeuke, wawe madhubuti, wawe thabiti zaidi. Na aya hii tunazikuta nyingi katika Qur'an takatifu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha laqitum fi'atan, mnapokutana na majeshi ya makafiri, fasbutu, basi jithibitisheni, kuweni makini, fasbutu, kuweni mashujaa. Lakini kubwa zaidi, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, na mkumbukeni sana Mwenyezi Mungu ili muweze kufanikiwa. Aya hii tutakuja kuikuta nyingine kule mbele ambayo ina mfano wa hii, lakini Mwenyezi Mungu anasema kwamba waatiu llaha wa rasula. Siku zote tumekuwa tunahimizana juu ya mahusiano, alalaqa baina alaya wal aya. Angalia aya iliyomalizika, je, ina mahusiano gani na aya yetu ya sasa hivi? Kule Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, mkikutana na jeshi la makafiri basi fasbutu, jithibitisheni, msiogope, msitetereke. Lakini wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, wa pana harufu al-atfu hapo. Kwa hivyo wa atiu llaha wa rasulahu, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa atiu llaha, baada ya amri ile iliyokuja kwamba tukikutana tusikimbie, tumtii Mwenyezi Mungu na tumtii mtume wake. Wa atiu llaha wa rasulahu, lakini kubwa zaidi wala tanazau. Bado aya hii ina mahusiano na aya iliyopita kwamba hata kule kwenye tunapokutana ile jeshi basi tusihitilafiane, tusigombane. Lakini nadhani mnakumbuka jana tulisema kwamba aya hii ni am, haitumiki tu katika vita, lakini pale popote Waislamu tunatakiwa tusigombane, wala tanazau. Na Mungu ametuambia sababu ya kwa nini tusigombane, wala tanazau, kwa sababu fatafshalu, msigombane mtakuja kushindwa, watadhhaba rihukum, na umoja wenu utaondoka, utapotea. Wasbiru, na kweli na subira, inna Allaha ma'a sabirin, na hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Katika kuielezea aya hii jana tukazungumza juu ya mtindo uliozuka siku hizi wa Waislamu kugombana, kukhitilafiana, kutofautiana katika mambo mengi, mpaka inapelekea Uislamu unakuwa dhaifu kwa sababu ya huku kutokuelewana baina yetu. Tumelaani mtindo uliozuka hivi sasa baina ya mashehe kukosoana katika mitandao ya kijamii. Shekhe huyu anamnakidi huyu, huyu anamtuhumu huyu, mambo ambayo kwa kweli hayafai hata kidogo kwa Waislamu. Kwa hivyo an-nizaa al-khusuma baina al-muslimin hadha haram, Mungu ameharamisha. Ndio maana akasema wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Kwa hivyo mfarakano, magomvi, utakuta kwamba Waislamu katika zama zilizopita wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake walikuwa na heshima ya hizi. Kwa hivyo likitokezea lolote lile, wako tayari kukaa pamoja na kujadiliana ili kuondosha lile tatizo ambalo linakuwepo baina yao.
Kwa hivyo tunahimizana ndugu zanguni Waislamu, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, tunatakiwa tushikamane kwa kamba ya Mwenyezi Mungu na wala tusifarikiane. Na tulitoa kisa jana, kama nakumbuka vizuri, kisa cha Mtume sallallahu alayhi wasallama alipohamia Madina, akakuta pale pana ugomvi wa muda mrefu baina ya makabila mawili ya Madina, Aus na Khazraji. Hawa watu katika ugomvi wao walikuwa na mkataba. Mkataba wao kuna siku maalum wanakwenda kupambana katika viwanja vya Hira, wanapigana, wanakufa wanakufa, wanajeruhiwa wanajeruhiwa, wanangojea mwakani. Walikuwa na ratiba hiyo. Falamma wasala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia Madina akaona la kwanza alishughulikia hili. Kwa hivyo akaita wazee na viongozi wa makabila yale mawili, akawapatanisha Aus na Khazraj. La pili Mtume alifanya, akaleta udugu baina ya Ansar na Muhajirin. Na la tatu Mtume baada ya kuhamia Madina alifanya, akafanya nini? Akaasis ule msikiti wake Masjidun Nabawi. Aus na Khazraj walipopatana pakawa hakuna tena ugomvi baina yao, lakini kuna watu wakawa hawakuridhika, wakenda wakachochea zile pande mbili, na Waislamu Aus na Khazraji wakarudia tena katika hifadhi zao madalini kwao, wakachukua mikuki yao, pinde zao, mapanga yao, wako tayari kwenda kupigana kama vita vilivyokuwa mwanzo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata habari hii haraka akenda kuwapatanisha na akawatolea khutba ya kuwaonya kwamba wasirudie wala wasitafute tena kupigana wakati wameshasuluhishwa tayari. Ndio inasemekana ikateremshwa aya hii ili kukumbushia hilo. Wa'tasimu bihablillahi jamia, nashikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu nyote, wala tafarraqu, na wala msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu kwenu. Iz kuntum a'daan, pale mlipokuwa maadui Aus na Khazraji. Iz kuntum a'daan, lakini Mwenyezi Mungu fa'alafa baina qulubikum, akaletea upole, akatia upole katika nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, na mkawa nyinyi kwa neema zake Mwenyezi Mungu tena mkarudi tena kwenye udugu. Innamal mu'minuna ikhwa, kwa sababu waumini wote ni ndugu. Mwenyezi Mungu anatahadharisha katika aya mbele kwamba pale Waislamu wale walipokamatiana mapanga na mikuki na mishale, Mwenyezi Mungu anaambia wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, pale mlikuwa mnacheza kwenye kingo za mashimo ya moto. Fa anqadhakum minha, Mwenyezi Mungu akakunusuruni, hamkuteremka mkaingia kwenye mashimo ya moto. Tunajifunza nini? Hatukumaliza haya kutokana na muda, kwamba kumbe Waislamu mkikamatiana silaha wenyewe kwa wenyewe, basi mnacheza kwenye kingo za moto, waliyadhu billah. Kwa hivyo wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin.